Pandora Papers. Bibi Ngina Kenyatta na miaka 88, mama yake Rais Uhuru Kenyatta, pamoja na mwanaye Muhoho wanamiliki majumba ya kifahari, makampuni kadhaa huko Uingereza na Panama. Aliyapataje? Mwenyewe nimekosa majibu. Hebu kwanza, Pandora Leaks ndio nini? Tanzania hayumo? Katika siku kadhaa hizi, habari nzito katika vyombo vya habari vya kimataifa ni Pandora Scandal, utajiri wa siri wa mamia ya viongozi wa ulimwengu, wanasiasa na mabilionea umefichuliwa katika nyaraka nzito zikionyesha miamala ya kifedha, biashara za siri na umiliki wa mali zilizo nje ya nchi. Mambo muhimu ya kufahamu. Pandora Papers ni nini? Kuna umuhimu gani kuifahamu? Afrika wametajwa kina nani? Ila jina linalosikika sana ni Uhuru Kenyatta. Kuna nini? Pandora Papers ni nini? Hizi ni nyaraka zilizovuja zenye mafaili zaidi ya 1,900,000 kutoka vyanzo 14 ambazo zimefichua biashara na utajiri wa siri uliofichwa na baadhi ya viongozi wa serikali, wanasiasa na mabilionea ulimwenguni kwa njia ya kukwepa ushuru na utakatishaji fedha. Pandora Papers ina mafaili 6,406,119, picha 2,937,513, barua pepe 1,205,716, laha jedwali spreadsheet 467,405 na nyaraka zingine 886,923. Pandora imevunja rekodi zaidi ya offshore leaks zilizokuwa milioni 2.5 mwaka 2013, Panama Papers milioni 11.5 2006, Paradise Papers milioni 13.4 2017. Kwa nini ni muhimu kuifahamu? Zaidi ya viongozi 35 wa sasa na zamani ulimwenguni na maafisa wa umma 330 kutoka nchi 90 wametajwa katika nyaraka hizo zilizovuja, wakikabiliwa na madai ya ufisadi, utapeli na kukwepa kulipa kodi kwa kufungua biashara sehemu za offshore countries. Kampuni zilizofunguliwa katika maeneo ya offshore ni nini? Offshore companies ni kampuni za biashara zinazofunguliwa katika nchi zenye maeneo yaliyo na nafuu ya kodi, lakini kupitia majina ya watu au kampuni binafsi kwa usiri fulani, na nchi anayotokea mmiliki halisi huwa haijui lolote. Mfano, Mzambia anaweza kuwa na mali nchini Ujerumani, lakini anamiliki kupitia mlolongo wa kampuni zilizo huko, lakini zinafunguliwa katika maeneo yenye nafuu ya kodi. Au mfano, unaweza kukuta Mo Dewji anafungua kampuni huko Komoro kupitia mtu fulani kwa sababu nchini humo ushuru ni mdogo. Offshore countries ni zipi? Nchi ambazo kuna nafuu ya kulipa ushuru zina sifa zifuatazo. Katika nchi hiyo ni rahisi kuanzisha makampuni. Wana sheria ambazo ni vigumu kubaini wamiliki wa makampuni. Kuna kodi ndogo au pengine hakuna kabisa kodi, na maeneo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo maeneo hayo huitwa mahala penye nafuu ya ushuru, offshore. Hakuna orodha kamili inayoonyesha maeneo fulani yana nafuu ya ulipaji ushuru, lakini maeneo maarufu zaidi ni pamoja na maeneo ya visiwa vya Cayman, British Virgin, Belize, Uswisi, Singapore, Panama na Shelisheli. Najua unajiuliza, ni haramu kutumia nchi zenye nafuu ya kodi? Ukweli ni kwamba mianya katika sheria inaruhusu watu kisheria kuepuka kulipa ushuru kwa kuhamisha pesa zao au kuanzisha kampuni katika maeneo hayo, lakini mara nyingi huonekana kinyume cha maadili. Mfano, kwa nchi kama Uingereza, sheria ya zuio hilo inasema tax avoidance Involves operating within the letter but not the spirit of the law. Pia watu wengine huweza kutumia mianya hiyo kushikilia pesa na mali zao katika nchi nyingine ili kujilinda na mashambulio mbalimbali na kukwepa mikono ya serikali, especially hizi serikali za kidikteta na zinazonyang'anya na kutaifisha mali kwa visingizio vyovyote vile. Ieleweke kwanza, kumiliki mali za siri katika maeneo hayo sio kosa wala sio haramu. Unaruhusiwa, lakini inatakiwa uweke taarifa zako wazi zijulikane. Tatizo lipo wapi sasa? Shida ni kutumia mtandao wa kampuni za siri kuzungusha pesa katika biashara zao, tena kwa usiri, kwa sababu mitandao ya siri hutumiwa na watu wasio na nia njema na serikali fulani, mfano magaidi wakwepa kodi ili kuficha mapato yao yanayopatikana kiuhalifu. Kwa hiyo zaidi ya waandishi wa habari 600 kutoka nchi 117 wamejitolea kutafiti vyanzo mbalimbali ili kuangalia utajiri uliofichwa na watu wenye nguvu zaidi duniani. Mmoja wa waandishi walioongoza uchunguzi wametoka vituo vya BBC, Panorama, The Guardian nchini Uingereza. Zimevujishwa na nani? Jumuiya ya Kimataifa ya Wanahabari wa Uchunguzi ICIJ, ambayo headquarters ni Washington DC, ndiyo ilizipata data hizo na kuzitoa Oktoba 3, 2021. ICIJ imekuwa ikifanya kazi na mashirika zaidi ya 140 ya habari kufanya uchunguzi wake kwa watu bila kufahamu. Je, kiasi gani kimefichwa? Kulingana na uchunguzi, ni ngumu kubaini makampuni yote, ila Pandora Leaks imekadiria kuanzia dola trilioni 5.6 hadi trilioni 32 zimefichwa katika kampuni 95,000. IMF imesema matumizi ya maeneo ya kodi nafuu hugharimu serikali ulimwenguni kiasi cha bilioni 600 kwa mwaka kwa ushuru unaopotea. Mambo gani yamebainika? In short, matumizi ya paundi milioni 70 ya mfalme wa Jordan kwenye mali Uingereza na Marekani kupitia kampuni zinazomilikiwa kwa siri. Uhusika wa siri wa familia inayoongoza Azerbaijan katika mikataba ya mali Uingereza yenye thamani ya zaidi ya pauni milioni 400. Kushindwa kwa Andrej Babis, waziri mkuu wa Czechoslovakia, kutangaza kampuni ya uwekezaji ya nje iliyotumika kununua majengo mawili ya Kifaransa kwa paundi milioni 12. Rais Vladimir Putin wa Urusi pia ametajwa na mali za siri huko Monaco kupitia kidemu chake. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alihamisha hisa yake katika kampuni zilizofunguliwa katika maeneo yenye nafuu wa ulipaji ushuru kabla tu ya kushinda uchaguzi wa 2019. Rais Guillermo Lasso wa Ecuador, mfanyakazi wa zamani wa benki, alibadilisha wakfu mmoja wa Panama ambao ulitoa malipo ya kila mwezi kwa wanafamilia wake wa karibu na amana iliyoko South Dakota nchini Marekani. Nyaraka zingine zinaonyesha jinsi familia tawala ya Azerbaijan ya Rais Aliyev inavyotuhumiwa kwa muda mrefu na ufisadi wa kununua majumba 17 pamoja na jengo la ofisi kwa paundi milioni 33 huko London kwa mtoto wa rais wa miaka 11 anayeitwa Haidar Aliyev. Jengo hilo liko Mayfair, lilinunuliwa na kampuni inayomilikiwa na rafiki wa familia ya Rais Ilham mnamo 2009, likabadilisha umiliki kwa Haidar mwezi mmoja baadaye. Utafiti huo pia unaonyesha ofisi nyingine inayomilikiwa na familia hiyo iliyo Crown Estate kwa pauni milioni 66 mnamo 2018. Jinsi familia ya Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya inavyomiliki kwa siri mtandao wa kampuni katika nchi zenye nafuu ya ushuru kwa miongo kadhaa. Familia ya Kenyatta na watu sita wa familia yake wamehusishwa na kampuni 13 zilizofunguliwa huko Uingereza na Panama. Sasa mimi nitachambua hapa jinsi Pandora Leaks imeelezea kuhusu utajiri wa familia hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta, ambaye kwa Afrika amekuwa akionekana angalau anaendesha Kenya kwa kufuata misingi ya utawala wa katiba na sheria za nchi hiyo, amejikuta katika wakati mgumu baada ya kuvuja kwa nyaraka za siri na kutia mashaka sifa zake za utawala bora. Nyaraka hizo zinaonyesha jinsi ndugu sita wa familia yake, ambayo tangu uhuru wa nchi hiyo imekuwa na nguvu na ushawishi mkubwa katika medani za siasa, uongozi na utawala, jinsi wanavyotumia maeneo yenye ushuru mdogo na mitandao ya siri kufanya biashara ili kuepuka uchunguzi wa umma. Pandora Papers zinaonyesha matajiri na watu wenye ushawishi mkubwa serikalini huwekeza maeneo yasiyo na ushuru mkubwa, kukwepa kodi na utakatishaji fedha. Ripoti inaeleza wanasiasa wapatao 78 kutoka barani Afrika wamekuwa na offshore companies kwa usiri, akiwemo Rais Kenyatta. Nyaraka zimeeleza wanafamilia hiyo walinunua mali kwa msaada wa kampuni ya uwakili wa sheria ya Al Gokal, Aleman, Cordero, Galindo and Lee ya huko nchini Panama, kisha kuficha taarifa hizo wakati Rais Kenyatta amekuwa akijipambanua kama kiongozi anayepinga sana ufisadi. Mnamo mwaka 1999, Mama Ngina Kenyatta, mama yake Uhuru Kenyatta, na binti zake wawili Christina na Anna walianzisha kampuni ya Milirun International Limited ambayo iliundwa katika visiwa vya Virgin, BVI na Tortola. Nyaraka hizo pia zinaonyesha familia hiyo imekuwa ikitumia sana huduma za UBP, Union Bancaire Privee, moja benki binafsi na kubwa sana huko nchini Uswizi, ambayo ina ushirika na matajiri kadhaa wakubwa ulimwenguni. Bi Kenyatta na binti zake walishauriwa na wataalamu wa utajiri wa kimataifa kutoka benki hiyo ya Uswizi ambayo ndio iliajiri Al Gokal, kampuni ya mawakili ya Panama iliyobobea katika kuanzisha na kusimamia kampuni mbalimbali. Muungano huo unasema hati za malipo kutoka Al Gokal kwenda benki zinaonyesha kuwa washauri wa Uswizi waliwataja familia ya Kenyatta na walitumia nambari ya mteja 13173 kuingiza na kutoa pesa. Nyaraka zinaeleza kwa undani jinsi wanafamilia hiyo walitumia UBP kuanzisha kampuni zingine kupitia majina ya Ngina Kenyatta, ambaye mke wa nne wa muasisi wa taifa hilo marehemu Jomo Kenyatta, na kampuni nyingine zinaonyesha umiliki na mdo anayeitwa Muhoho Kenyatta. Al Gokal ilitoa ofisi iliyosajiliwa kwa Mill Run katika visiwa vikubwa zaidi vya BVI, Tortola, na kumsaidia Muhoho kuanzisha shirika huko Panama linaloitwa Gracel Foundation mnamo mwaka 2003. Likasajiliwa ofisi zake na kuendeshwa na wajumbe wa bodi kutoka kampuni ya mawakili hao. Inasemekana kampuni hiyo mrithi ni mtoto wake Jomo Kamau Muhoho. Kampuni nyingine ya BVI ilisajiliwa Novemba 2016 na kuwapa wafanyakazi kujifanya kama wakurugenzi wa kampuni hiyo, na yenyewe ilikuwa haijulikani kabisa, hivyo inakuwa ngumu kuihusisha na familia hiyo. ICIJ Finance Uncovered imeonyesha licha kampuni wanafamilia hao wana udhibiti wa mali yenye ukwasi wa zaidi ya dola milioni 30 dola za Kimarekani, sawa na shilingi bilioni 69.1, ikiwemo majumba matatu yaliyopo Uingereza yanayomilikiwa na familia hiyo kulingana na stakabadhi katika ofisi ya usajili wa ardhi za UK. Mojawapo ni jumba la kifahari lililopo jijini London ambalo hadi hivi karibuni amekuwa akiishi Emma Ann Hurd, mbunge wa bunge la nchi hiyo, na inakadiriwa thamani ni dola milioni 1.3 sawa na shilingi bilioni 2.99. Msemaji wa Hurd alisema mbunge huyo hakuwa anajua nani mmiliki wa jengo hilo. UBP imekuwa na kashfa za kushirikiana na ukwepa kodi, ikiwemo Madoff Scandal 2009 na nyingine iliyotokea 2012 ambapo ilipelekea kutozwa faini na USA kwa kula njama na Wamarekani wanaokwepa kulipa kodi kupitia sham entities na ubadilishaji umiliki wa mali na akaunti za kigeni. Sheria za Panama. Nchini Panama, sheria zinaruhusu wadhamini kuhamisha utajiri kutoka kizazi kimoja hadi kingine bila ushuru wowote, hata kama wanufaika ni watu wa siri. Inaruhusu kabisa. Pia inaruhusu uendeshaji kampuni kwa usiri, mradi tu unalipa kile walichoweka kama ushuru. Kampuni hiyo ya mawakili ilipohojiwa, wanahabari wa ICIJ Finance Uncovered ilijitetea kwamba tangu 2014 haijawahi kujihusisha na kampuni za familia ya Kenyatta. Pia waliongeza kuwa kwa siku za karibuni kampuni hizo zilikuwa na mgogoro na serikali ya Panama kwa kutolipa kodi. Hata hivyo, ukichunguza vizuri kulingana na historia ya ukoo wa Kenyatta, ukianzia marehemu Jomo Kenyatta, waziri mkuu wa kwanza wa Kenya na kisha akawa rais, ambaye ni baba yake Rais Uhuru, alitengeneza urithi huo na ndio umesaidia watoto wake kushika nyadhifa kubwa nchini humo. Ukiachana Uhuru, mtoto wa Mama Ngina, baadhi ya wanaye wa mke wa kwanza Peter Muigai Kenyatta alikuwa naibu waziri wa mambo ya nje. Binti yake Margareta amewahi kuwa meya wa Nairobi, baadaye akateuliwa balozi wa Kenya huko UN. Binamu yake Ngethe Njoroge amewahi kuwa balozi Uingereza. Mnamo mwaka 1978 shirika la ujasusi la Marekani CIA liliwahi kutoa ripoti ya hati iliyoitwa African Review iliyoelezea kuhusu utajiri wa mashaka ulionayo familia ya Kenyatta. Hivyo wanafamilia hiyo sio tu wameshikilia nyadhifa za serikalini pekee, bali wanamiliki pia kampuni kubwa. Nyaraka za Pandora zinasema
To protect the holdings of its member and the family, the government blocked every parliamentary attempt to limit land ownership.
lengo kutuachia umiliki wa ardhi ambazo baba yao alijimilikisha kipindi akiwa katika utawala wa nchi hiyo. Hiyo ilichangiwa na mpango wa zamani wa makazi ulioanzishwa na serikali ya kikoloni uliokuwa unagawanya ardhi kwa wakulima wakubwa tu, yaani Uingereza. Baada ya ukoloni kwa miaka 15, Jomo Kenyatta aliendelea na upanuzi wa biashara na kilimo ndani na nje ya nchi kabla hajatoka madarakani. Inasemekana baada ya kifo cha mzee Jomo Kenyatta mnamo mwaka 1978, Ngina Kenyatta, mkewe wa nne, alichukua jukumu muhimu katika kupanua maslahi ya biashara ya familia. Sehemu kubwa ya mali hiyo ya siri imeonekana kumilikiwa na Mama Ngina Kenyatta. Kwa miaka mingi alikusanya wastani wa hekta 115,000 pamoja na ranchi 13,000 katika wilaya ya Kiambu, mashamba mawili ya chai na mashamba matatu ya mkonge huko huko Kiambu. Mnamo 2018 Bwana Kenyatta aliambia kipindi cha BBC Hard Talk kwamba utajiri wa familia yake unajulikana kwa umma na kama rais alikuwa ametangaza mali zake kama inavyotakiwa na sheria. Maneno yake haya hapa: kama nilivyosema kila wakati, kile tunachomiliki kiko wazi kwa umma. Kama mtumishi wa umma nastahili kutangaza utajiri wangu na tunatangaza kila mwaka. Ikiwa kuna mfano ambapo mtu anaweza kusema kile tulichofanya hakijakuwa halali, aseme tuko tayari kufika katika korti yoyote. Mwezi uliopita Kenyatta alifanya mahojiano na wahariri Nairobi na alisema,
It is unfortunate that amongst us politicians, there are those who will sacrifice Kenyans' interest over personal political agenda. I believe these are the things that Kenyans need to be wary of.
Kwa tafsiri isiyo rasmi alisema kwamba ni bahati mbaya kwamba kati yetu wanasiasa kuna wale ambao watatoa kafara ya Wakenya juu ya ajenda binafsi kisiasa. Ninaamini hayo ndiyo mambo ambayo Wakenya wanahitaji kuwa waangalifu. Bila shaka alisema hayo kurusha dongo kwa mpinzani wake wa sasa hivi William Ruto, kwa sababu Rais Kenyatta anaondoka madarakani baada ya miaka yake 8 ya utawala kumalizika. Mnamo 2012 alijiuzulu waziri wa fedha baada ya mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC kusema anashtakiwa kwa kuhusika katika vurugu za uchaguzi wa 2007. Moja ya tuhuma dhidi yake zilikuwa kupanga mauaji na ubakaji lakini mwishoni ICC iliziondoa kwa kukosekana ushahidi wa kutosha. Wanasiasa wengi barani Afrika wamehusishwa na kashfa mbalimbali katika nyaraka za Pandora Papers. Pia maafisa kadhaa kutoka Angola, Nigeria, Afrika Kusini na nchi zingine wametajwa kuhusika na mikataba ya siri na umiliki wa mali katika nchi za nje zisizojulikana nchini mwao. Viongozi wengine wa ulimwengu waliotajwa katika nyaraka za Pandora ni pamoja na mfalme wa Jordan Abdullahi wa pili, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair, rais wa Gabon Ali Bongo Ondimba na rais wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso. Kwa ufupi huo umepata kitu kidogo kuhusu Pandora Papers na kivipi Rais Kenyatta amehusishwa. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.